Best. Haleluya.
Sana kwa kujiunga nami. Hii ni YOUNIB TV na TV ya vijana, lakini kikubwa leo tunazungumzia, tunataka kupiga story na wale watu ambao wamekuwepo, watu ambao wamekuwa wakijua nini kinakuwa kikiendelea katika taifa letu kuhusiana na siku ya leo ambayo ni muhimu sana, siku ya Madaraka, siku ambayo Kenya iliweza kupata tu kionjo cha pengine uongozi wake wa kipekee, ama ule uhuru, kionjo cha uhuru tu wa kipekee ambapo ni siku nyingi ama miaka mingi tu iliyopita hadi leo hii ambapo taifa linasherehekea siku hii ya Madaraka. Na kumbuka hii ndio siku ya mwisho ama sherehe za kitaifa za mwisho za rais ambaye anaondoka, Rais Uhuru Kenyatta, ambapo taifa pia linajiandaa kuweza kuandaa uchaguzi mpya ama uchaguzi wa urais kwa awamu ya tano. Kwa hiyo nataka niweze tu kuzungumza na wenzangu hapa mtaani na wazee pia ambao wamekuwepo waweze kutusimulia tu kuhusiana na siku hii ya Madaraka. Je, hao wanaifahamu kivipi na wanaielewa kwa njia zipi? Nitakuwa nazunguka zunguka tu hapa mtaani niweze kuzungumza nao, na kama mpiga picha wangu anaweza kuja tu kidogo tuweze kuzungumza na dadi hapa. Habari dadi, mimi naitwa Namisi na hii ni YOUNIB TV. Siku ya leo ya Madaraka, wewe unaikumbuka siku ya Madaraka kivipi pengine, kulingana na sherehe ambazo zinaendelea kwa leo?
Siku ya Madaraka mimi naelewa ni vile kucha tukupate huru, wakati tujipigania tukafukuza wazungu tukajitawale, na ndio najifunianga kwa sababu mtu ukijitawala umepata uwezo wa kufanya chochote kile. Ndio najua maana yake ni hiyo.
Kwa hiyo wewe unapanga aje, unapanga kufanya aje leo pengine usherehekee kivipi pengine?
Kusherehekea kwangu naelekea msimu wa uchaguzi na kukaa kwa amani tu, na wale utachagua pia wao wanazingatia mambo ya amani, kwa sababu sitaki mchafuko kama nchi zingine. Ni hayo tu nataka kila kiongozi mahali akafanya kazi kwa bidii, kwa sababu bidii ndio nguvu ya kila kitu. Ni hayo tu. Serikali ni mimi na wewe, kwa sababu kila mtu anapoenda kwa kiwanja kucheza, yule anacheza mzuri ndiye ataleta ukombozi, na yule atalekea ndio sasa ataleta timu yake fail. Kwa sababu kila mtu akuwa mahali asiangalie kiongozi mkubwa ama mdogo, ila atakuwa hapo kama ni gavana kama nani, afanye kazi kulingana na vile alichaguliwa afanye, si ati kuangalia mkubwa yake ndio afanye ama nini. Na hasa vitu kama corruption ndio inaturudisha nyuma. Wazingatie mambo ya corruption na kuweka kando, ndio hata mtu mdogo afikie, kwa sababu hata chini wanaumia sana. Na wakubwa wakienda huko juu waendangi chini, wajue chini watu wanaumia namna gani. Hapa chini watu waendi kwa matibabu, watu chini hapo watu wanaumia, wanateseka hata njaa, hakuna mtetezi, hakuna opposition. Opposition ya zingine ilikuwa inatusaidia, lakini sasa hapa chini hakuna mtu akujua chini kunaumia namna gani. Nayo.
Asante sana, na hayo ni baadhi ya maoni tu ya watu mtaani hapa wanapoangazia siku hii ya Madaraka, ambapo wanasema kwamba serikali ni mimi na wewe. Kwa hiyo tunapozidi kuweza kupiga hatua na kuweza kuliendeleza taifa letu, tujue kwamba sisi sote ni wahusika, na amesema kama wachezaji lazima kila mtu awe anahusika kwa kiasi chake ili kuhakikisha kwamba taifa linaenda mbele. Niweze pia kumuuliza hapa mwenzake, hujambo dadi, uweze kutuzungumzia, utuambie siku ya Madaraka wewe unaiona kivipi ama unaikumbuka kivipi pengine?
Kumbuka siku ya Madaraka Day kama ya kupata uhuru, Wakenya wakuwe na uhuru.
Unaweza geuka tu uangalie kidogo ndio uonekane vizuri.
Kumbuka siku ya Madaraka Day kama Wakenya wakupata uhuru, wakuwe na imani, kila mtu akuwe na ufalme wake wa kujilinda. Kenya ikuwe na uhuru, ikuwe kitu kimoja, kitu kama hiyo.
Okay. Sawa. Oh, hii siku unaipanga kuisherehekea kivipi pengine?
Unajua uchumi ya siku hizi imeenda juu. Kila kitu inapanda usiku na mchana. Sasa unajua Madaraka Day siku hizi kama siku hizi hakuna ule anasherehekea mzuri juu uchumi inaenda juu. Kila kitu ukiamuka unasikia kitu fulani imepanda, pesa fulani, mafuta imepanda, sukari, unga. Vitu kama hiyo ndio inafanya wananchi wanaumia wa chini.
Kuna baadhi ya shujaa ambaye hapa Kenya unamkumbuka, unasema kwamba huyu mimi namkumbuka sana.
Kwa wa kitambo, kwa wengi wamekufa. Wengi
Lakini unaweza kumkumbuka hata kama katika pengine kifo.
kama Kenyatta mmoja wao, Jaramogi mmoja wa pili. Kuna watu kama nani, Masinde Muliro, Wamalwa, ni wengi wamefariki, wale wa ushujaa kabisa kabisa wamefariki kwa wingi.
Na wengine wako kwa sawa. Basi anasema kwamba nakumbuka tu siku hii kama siku ambao Kenya iliweza kupata kama iliweza kukaribia uhuru. Kumbuka siku ya uhuru kamili ilikuwa Jamhuri, na hii Madaraka ni kwamba aliweza kupata kionjo tu cha uhuru, na kama taifa tumeweza kusonga na kupiga hatua kwa siku nyingi tu, na tunapoendelea ni kwamba tuendelee kuzungumza tu na wenzetu hapa mtaani waweze kutusimulia ni jinsi gani hao wanafikiria kuhusiana na siku hii ya Madaraka.
Siku ya Madaraka kwangu naona ni siku mzuri. Kitu ya kwanza tutaweza kuona rais wetu akiongelelea mambo makuu yenye yanatukumba sisi kama mayouth wanarika. Sana sana tunataka rais wetu aongelelee mambo ya maisha magumu ambayo tunapatana nayo kila tuamkapo. Hiyo tu.
Okay.
Ningeambia tu maisha siku hizi imekuwa ngumu. Kila mtu usitegemee cha mwingine, tufanye kazi kama vijana, ndio maisha yetu ya hapo mbeleni ikuwe sawa.
Tukiangazia kwamba tena taifa linaingia katika uchaguzi, tunaposherehekea Madaraka, pengine ujumbe wako kwa vijana wenzako ni upi?
Wasitumiwa na wanasiasa. Hawa ni siasa tu watapiga, tutaambiwa hivi hivi, tupigane vita, lakini mbeleni wale watasalimiana kwetu sawa, lakini sisi tutabaki na uchungu mingi. Juu hatutasaidika tukiingiliana kwa mambo ya vita ama nini, hivyo tu.
Okay. Meza.
Injini ya gari, gari kubwa sana.
Okay.
Yeah.
Sawa, so kwa hiyo siku ya leo wewe pengine hujapumzika kama wengine pengine.
Leo sijapumzika juu hii kazi tunafanya juu umejua huwezi pumzika juu sahii hakuna pesa.
So siku ya leo ya Madaraka unaweza kuambia nini Wakenya wenzako pengine?
Na wish tu Madaraka Day.
Wawe na Madaraka, happy Madaraka Day.
Happy Madaraka Day. All the best.
Eh? Okay.
Mimi sina plani yoyote tu, bado ni kazi tu kila saa. Hii kazi tusipofanya kila siku tuwezi kula. Sasa hatunaga madaraka, tunaga holiday sisi.
Hamnanga holiday.
Sisi kila siku tuko wera, tuko mboka kila siku hapa.
Okay. Okay. Na kwa vijana wenzako pengine tukiingia katika msimu wa uchaguzi unaweza kusema nini kuhusiana na msimu huo?
Unajua sasa mimi hadi bado chaguanagi bado. Sasa sijui mambo ya siasa sana.
Hujui mambo ya siasa sana.
Mambo ya siasa nayo sina huo.
Sawa.
Hii siku ya Madaraka vile nimeona, nimetoka bande ya Lang'ata Road, nimeona sherehe zimeanza kwa hiyo uwanja mpya wa Uhuru Gardens. Ile kitu mimi nashukuru tu rais wetu yale amefanya, hata kama ni kidogo, tunashukuru kwa sababu tumeona development. Hata kama wamekula wajakula sana, at least tumeona development. Kwa hivyo Madaraka naona kama si mbaya.
Kwa Madaraka si mbaya kwako, ni kitu gani pengine ambao ama shujaa yupi ambao unamkumbuka siku ya Madaraka pengine?
Mashujaa ni wengi na kuna wale ambaye hawajakumbukwa. Kuna mashujaa walioaga akina Bildad Kagai, akina George Moseti Anyona, akina George Morara. Ni watu ni wengi ambaye hawajaweza kukumbukwa na serikali yetu, na kwa hivyo nilikuwa naomba serikali iweze kukumbuka wale mashujaa walipigania hii nchi kwa njia moja ama nyingine.
Siku hii pia tunapoisherehekea tukumbuke kwamba tupo katika msimu wa kampeni na vile vile uchaguzi unakaribia. Pengine wosia wako ama mawaidha yako kwa vijana wakati huu wa msimu wa kampeni na tukikaribia uchaguzi na vile vile wakati huu wa uchaguzi ni upi?
Sisi hasa mi kwanza mi nahamasisha vijana, niko na kikundi inaitwa Youth for Peace and Women Activism. Ile kitu tunaomba ni amani, more especially young thugs, ndio watu ambaye wanatumika na wanasiasa kuleta furugu. Tumeona mara mingi wanasiasa wakirushania matusi, lakini at the end of the day unapata wako pamoja kuwachukua. Kama juzi tuliona huko kwa morning breakfast, tuliweza kuona rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta na president wetu wakiwa wamekaa kwa dais moja, lakini wakitoka huko nje ni kurushania maneno. Kwa hiyo lazima tu learn from these leaders that mbona wao wakienda parliament wanakuanga ni kitu moja, wakirudi hapa nje wanaanza kututumia. Kwa hiyo mimi ningependa kuwahimiza vijana Waweze kudumisha amani na waweze kuwa ambassadors wa amani, because vurugu ikikuja wale watu waathirika ni wamama na watoto. Tuliona machafuko ile iliweza kufanyika 2007, 2017 na 2013. Waathiriwa mara mingi huwa ni wamama, lakini tunapoangalia sahizi hii election sioni kama itakuwa na mambo mingi kwa sababu watu wamelearn from the past. Hiyo ndio naweza ambia vijana.
Okay. Sawa, asante sana kwa kuweza kuzungumza na YOUNIB TV. Na anaposema ni kwamba vijana wasitumike, vijana waweze kuerevuka na kufanya maamuzi ambayo ni sahihi zaidi ya kuchagua kwa amani na vile vile kuendeleza taifa lao.
Ever the best.